Iran na Israel, yani vita bado vinaendelea kuchafuka, machafuko bado ni mengi na ni makubwa sana kutokea kipande hicho. Lakini pia ikumbuke kwamba Iran pia ilikwisha kuomba kumwomba rais wa Marekani ambaye ni DonaldTrump aweze kuingilia kati swala hilo, ambapo sasa naibu waziri wa mambo ya nje ya Iran ambaye anafahamika kwa jina la Kazem Gharibabadi amesema kwamba endapo Marekani ataingilia vita yake na Israel, basi Iran itatoa somo kubwa sana. Iran pia inasisitiza kwa Marekani kutoingilia vita yake na Israel, kwani Iran haina mpango wa kukutana au kuweza kutatua vita hiyo kwa nchi nyingine yoyote. Sasa waziri huyo kutokea kule Iran ameweza kutoa onyo kwa sababu amekwisha kuona kwamba Israel kuna namna wanataka kukimbilia kwa Marekani au kwa Rais DonaldTrump aweze kuingilia vita hiyo ili waweze kupona. Sasa Iran kama Iran, wao tunajua kabisa ni watu ambao pia wana watu wengi and then wana vifaa vingi kabisa vikubwa, yani sio vingi tu, vifaa ni vingi na ni vikubwa sana vya kuweza kufanya vita, masuala mazima ya nyuklia na vitu vingine kibao. So ameweza kuonya kutokana na hizi, inaonekana kwamba Trump anataka kuingilia sakata hilo la vita yao, na waziri huyo mwenye dhamana kutokea Iran ameweza kuonya kwamba endapo Marekani itaingilia vita hii, mambo yatakuwa ni mabaya tena kwa upande wao, wataweza kugeukiwa. So waachwe wao kama wao waendelee kupambana, kuendelea kupigana mpaka mwisho wa siku vita hiyo itakapotamatika au wao watakavyoamua kutamatika. Sasa rais wa Marekani DonaldTrump pia ameweza kusema kuwa na yeye kwamba bado hajaweza kufanya maamuzi sahihi kama Marekani pia kuweza kuingilia vita ya Iran pamoja na Israeli. Kwa hiyo yeye mwenyewe anasema kwamba bado hana uhakika kwamba ataingilia au hataingilia. Sasa akizungumza ikulu ya Marekani siku ya jana bana, tarehe 18 mwezi wa 6 mwaka 2025, Trump aliweza kusema kuwa naweza kuingilia au nisiingilie, hakuna anayejua nitafanya nini. Iran wana matatizo mengi, lakini pia wanataka tusuluhishe mgogoro huo. Sasa matatizo hayo yote bana wao, lakini hawataki Trump aweze kuingilia au Marekani yoyote ambaye anataka kuingilia vita yao hawataki. Sasa kauli hii ya Trump imekuja siku moja mara baada ya Iran kuweza kuwapa onyo wa Marekani kutoingilia vita yake na Israeli. So kwa upande mmoja ama mwingine kwamba Iran wao kama wao wameshikilia msimamo wao kwamba hawataki Marekani wala nchi nyingine yoyote iweze kuingilia vita hiyo, waache wenyewe waendelee kupasuana, kuvuruguana, kila kitu vitu vitakuwa poa kabisa. Lakini na Trump pia na yeye amesema bado hajatoa maamuzi sahihi kwamba ataweza kuamulia vita hii au hataweza kuiamulia vita hii. Binafsi naona kama waweze tu kuamulia kwa sababu mambo yamekuwa ni mengi, watu wengi sana wanakufa. Imagine kuna siku watu walipotea zaidi ya 160 kuweza kufa kabisa kwenye vita hiyo au katika machafuko hayo ambayo yamekwisha kutokea katika vita ya Iran pamoja na Israel. Na Marekani pia anaonekana kabisa kwamba akiweza kuingilia vita hii basi Israel itaweza kushinda, na ndio maana sasa Iran ameamua kuweza kuweka msimamo kwamba endapo nchi yoyote itaingilia vita hii basi itaweza kugeukiwa mara mbili zaidi, na ndio maana Trump naye bado hajakutoa rasmi kabisa taarifa ya kwamba bado hajajua kwamba ataingilia vita au hatoingilia vita. Drop comment yako hapo, tukomentisha kinoma noma zidlad kabisa. That's my name, sawa sawa Digital Tech Lab for this. Ciao.